Sasa nafanya inajiloop yenyewe. Na juu sasa huko accurate ya kugonga ifuatane vizuri, unakuja kwa channel edit, quantize, ukiquantize inajinini vizuri, inajiset vizuri.
Mm.
Sasa yani hakuna kuachana mahali. Angalia. Una quantize tena tu. Una quantize bado.
Mm.
Na aha. Una tu nayo tu. Yeah man, sasa kuna hao majamaa huwa wanatumiwa piano.
Ni kama hatujui kucheza
Kama hatujui kucheza. Unaomba piano unaambiwa utaenda kuharibu, eh?
na tumeunda beat.
Hii video tunataka kukomesha sasa. Labda unaomba piano ukuje undie beats mpya. Lakini unapata church imekunyima piano. Na ni wewe peke yako unacheza. Hamchezi na mtu mwingine. Wanakuita wacheze lakini hawezi kusaidia ufanye practice zako. Wanataka ucheze nini kwa church? So kuna hawa pia mafadha pia unapata kuna father sijui wanataka kutumia piano tena anakuambia sijui muone chairman, sijui uone sijui leader yupi wa kanisa.
Mm. Na amefika piano ilinunuliwa hata hajui pesa ilitoka wapi.
Ndio hiyo. Kuna father sitamtaja jina, alininyima piano na hata aliipata hapo, hajui ilinunuliwa aje. Kwayo waombe. Hiyo ni upuzi bana, upuzi. Wapaa kuna watu wanataka kujifunza piano, mmefungia watu.
Sana.
Maybe hii ni kanisa inaitwa Patos Church.
Mm.
Sasa Patos Church kuna watu wanataka kujifunza na hiyo church iko na piano, wanataka kuaccess hiyo piano lakini hawapewi ruhusa. Kwani wakijifunza wataenda kusaidia wapi?
Ba.
Hii tabia ndio ifanya pia watu maybe wanajifunza na wanatoroka wanaenda kusaidia kwingine kwenye maybe walisaidiwa na piano, kwenye walibenefitikia huko.
Mm. Mm.
Kuna church pia ingine iko hapa bado sitaitaja jina, iko na hiyo tabia sasa.
Mm.
Maybe kuna wanafunzi wanataka kusoma piano, unataka kuwafunza, maybe unajua sasa wakiniona nikicheza wataniambia mimi niwafunze.
Mm. Eh, wafunze.
Sasa maybe nikinyimwa piano wanaona kama ni mimi nakataa kuwafunza.
Piano wewe una. Mm.
Siwezi kataa kushare hiyo knowledge niko nayo. Unaenda kufunza mtu, maybe unanyimwa piano na unamfunza ndio asaidie hiyo church. Sasa maybe tunawachukua tunaenda kwa church ingine, tukipewa ruhusa ya piano huko hiyo church ingine, nikiwafunzia huko obvious watakuwa wakisaidia hiyo church juu ndo imewasaidia na piano.
Mm.
Yeah man. Kuna mtu utapata anacheza organ karibu church zote, kama Nairobi utapata kuna yule jamaa anajulikana ndio anacheza organ.
Mm.
Akienda kwa ushago anaomba piano PSR 423 ananyimwa.
Ananyimwa.
Na hiyo ni ujinga sasa. Si ati anajionyesha ama nini, anataka kusaidia, lakini anaambiwa vitu kama utaharibu, sijui utafanya nini.
Ba.
Utaharibu aje piano na ni wewe unacheza kwa church? Utaharibu aje? Parish.
Hadi parishes, unajua parishes station zetu, unajua tunanyimwa piano, lakini tukienda huko nje tunapewa piano.
Ndio wanapewa.
Unashangaa aje? Ni kama yani wanaona tu unatoka hii familia, unaweza enda kuharibu, unaweza enda sijui, but watu wengine wakiomba wanapewa. Unapata sijui watu wengine wanakaa.
Utaenda kuharibu aje bana?
Unaenda station nyingine hata hawakujui unatoka wapi, lakini unapata wanakupea piano kubwa. Na maybe hata ni station kidogo, hata hiyo pesa walichanga miezi ngapi?
Station kidogo wanakupatia piano lakini sasa unapata parish yenyewe wanakunyima piano.
Unaona? Ba,
Alafu kuna hao walimu wa music pia bana. Hey, tuache kuwa hivyo.
ba,
Unaenda place unaomba maybe ucheze wimbo moja, wanakunyima chance.
ba, ba.
Sasa unashangaa.
Ni kama hujui kitu.
Bana, ai,
Kumbe hata wewe umenotice hiyo kitu, umewaifanyiwa?
nimewahi fanyiwa mara mingi sana hiyo kitu bana.
Bana.
Sasa ina
Unajua inaifikanga hivyo, hataki ujue, wani wanakuwa wajue unacheza kumshinda. Alafu maybe anadhani unaweza mfuta kazi.
ama ingine ni pia sijui sitaki kupatana jina lakini tulikuwa nakumbuka ilikuwa 2019 mimi Caroli Na wengine kama saba.
Usiseme, usitaje, usitaje. Usitaje, usitaje. Eh.
Tulikuwa pianist kama tisa.
Bana.
Lakini wajamaa wanatunyima ruhusa ya kucheza, hatuwalipishi.
Bana.
Tunacheza bure. Lakini hapana, tumeambiwa, yani wanaona kama mwalimu mwenye hapo wanaona kama tunamfuta kazi.
Bana.
Ni kama juu yeye analipwa, wanaona kama Kuna church nilipenda sana hapa inaitwa Seminary.
Unamfuta kazi. Mm. Mm.
Mahali mnaona sana sana huwa naenda. Hapo wako tu sawa. Access ya organ unapata. Yaani mwalimu tu mnaelewana na yeye vizuri tu yani, lakini kwingine, my friend.
Mm. Pia St. Mark.
Eh,
St. Mark unaona at least hiyo kwaya kama wanakupea piano, ukuje ujicheze cheze kwa nyumba. Na si ati hawachukui, yani wako na hiyo roho ya kusema hii kitu ni ya kanisa, haiwezi haribika. Unapata kwingine bana, hata kutoka yenyewe, kutoka ikuje misa.
Kutoka kwa church ya. Na ni choir, the same choir by the way.
Yani ikuje tu misa, ikuje tu kwa misa unapitia process. Yani utoi tu kwa penye inawekwa, uilete tu kuja ucheze kwa misa.
Process.
Bana. Lakini
Lazima tabia tukome tafadhali, eh?
bana, unajua walimu tukiwa na kitu ya kusaidiana wote, si ati hakuna, kila mtu hapa alijifunza na hakuna mtu perfect kushinda mwingine, unaona.
Yes.
Hii vitu una learn tu, unajua music haiwezi, una learn at least hii kitu si ati inaisha hii, ati umeiva sasa kila kitu, wewe ndio kusema.
Unaendelea kusoma piano.
Oh, utaenda kucheza sasa parishe zote.
Hakuna mwenye sasa bana, kuna pianist pia shawai.
Bana.
Kuna this pianist, organist anaitwa Masai Login, jamaa mzuri sana. Huyo jamaa ashawahi pata chance ya kucheza wimbo place fulani, sitaki kuitaja pia hiyo. Alafu mwalimu wa huko anakuja katikati ya misa, Masai anacheza kwanza ilikuwa Bwana Bwana.
Mm.
Akuja akaondolewa na huyo mwalimu wa huko akamsukuma nyuma ndo aendelee nayo.
Mm.
Sasa hiyo upate Masai maybe ni mtu amesoma key mingi, labda hiyo wimbo anachezea key yake.
Mm. Mm.
Mwenye amemtoa hata anajua key moja na ajui ni gani.
Mm. Mm.
Sasa upate ameondoa maybe Masai anacheza key D, ni kama ni mimi nikuondoe, unacheza key D, sijui hata key D, hata sijui hiyo ni nini.
Mm. Mm.
Mimi mtu wa F sharp na sijui hata kama ni F sharp.
Mm.
Nakuja nacheza sijui nita transpose ngapi, yani naharibu mapianist. Mpeane chance bana. Mtu kaa maybe nimekuja labda, okay ndio. Kuna hii, kuna wanakuwa na kisababu kingine ati wanakuambia ati kama uko mazoezi huwezi cheza.
Mm.
Hiyo kitu sijawahi amini hiyo kitu.
Mm.
Na mi wenye wamekuja kwenye maybe utanipata ni mimi maybe wanacheza huko, hutawahi niomba wimbo nikwambie ati hukuja mazoezi hutacheza.
Mm. Mm.
Lazima nakupatia na mimi kwanza huwa nakuforce mwenyewe ucheze.
Mm. Ucheze.
Lakini sasa kuna mahali utaenda uombe song moja, wanakuambia hukuwa practice. Okay, ndio naelewa hukuwa practice, maybe utamess, lakini ndo uombe, unajua chenye unafanya, unajua venye unapaswa kucheza, ndo uombe eh?
Uko practice. Mm. Na unajua huwezi omba, huwezi pewa wimbo yenye hujaisikia.
Na ndo uombe hata hiyo song, ushawasoma hizo songs zingine wanaimba aje, ushajua venye tu utajisaidia tu hapo.
Mm. Utacheza. Mm.
Na labda tu, unaomba tu song yani usikie. Okay, kama pianist by the way huwezi kaa huko nyuma ya church maybe piano iko pale haina mtu na ukae comfortable.
Mm. Mm.
Kuna venye tu unasikianga acha uende tu usaidie ama ndo at least kuwe lively.
Mm. Maybe chenye anaweza kuambia maybe after stanza tunaekanga interlude, kitu kama hiyo.
Kitu simple tu kukueleza tu.
Mm.
Si kuambia ukuje mazoezi.
Kama unajua wimbo ni ya Kiji na wimbo inachezwa hivi, kwani utakuja kucheza vitu za
Na ndo uiombe utakuwa umefikiria nini ndo uiombe.
wengine? Watu wako na ubusi mingi. Kwanza hata mgeni akinakuja kwangu, hata siku hiyo sicheze piano. Kazi yangu ni kwenda conduct huko.
Unafaa hata unapatia huyo mgeni ya nini.
Eh.
Seminary nilikuja seminary 2019 na Ken Organist ndio nilimpata kwa subscribe kwa channel yake KennWaSimiyu, Ken Kenn alafu wa W A alafu Simiyu Simiyu, KennWaSimiyu.
Mhm.
Sasa the day hiyo Sunday ya kwanza nilienda nikapata KennWaSimiyu huyo hapo, nikaogopa maybe kwenda kucheza juu alikuwa anafinya na pata ile key, anapatia wanakwaya wanaimba na conduct, hakuna piano na niko pale.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi ikaniuma hiyo Sunday after mass ndo nikaenda nikamsalimia, akaniuliza kwani ulikuwa hapa na hukuja kunisaidia?
Mhm. Mhm.
Nikasikia nimemess bana. Na the following Sunday nilienda, alinipatia hiyo mass full nicheze nikiwa peke yangu yani.
Mhm. Mhm.
Yani hiyo yani ile kukaribishwa hadi unasikia ndio, na ndio maana unapata yani hadi wa leo bado huwa nawasaidia.
Mhm.
Nikienda huko tunasaidiana bado. Church zingine
Bana.
okay.
Usitaje hapo. Usitaje, usitaje.
Lakini okay, hii video it was meant to Hao walimu mapianist bana, tujaribu, kuna yenye tujaribu tu kumea kwa akili, yani wengine wenye tunasemea hapa wenyewe au hujui, yani utaharibu sijui nini, labda anakutoa hapo, hajui ungecheza hiyo wimbo aje, lakini ashakukemea utacheza vibaya, utamess na wanakwaya wengine.
Ba.
Utapata sasa maybe ni mimi nacheza alafu kuje kuniomba, ni mimi sitaki kukupatia, lakini nitakwambia maybe ati wanakwaya hawataki. Nikwambie kitu kama ati nitaulizwa na kwaya ati mbona nimekupatia, kwani mtanipiga?
Alafu pia unajua walimu wengine wanazoesha wanakuwa wamzoee, for example, hata mtu mwingine ukikuja, yani wanaona tu, yani hata kama unamshinda ni kama hujui kitu, unaona?
Inakaa nikaa nini yani basi wao wanataka yule mwalimu wao. Wewe kuja ucheze mavitu yako, kuja ucheze ma interludes zako, ma minor zako, wanasema tunataka yule yule ndio tunataka.
Na hivyo ndio wanakuwa hawawezi endelea, wanasema hajui, yule anajua kucheza na maybe hata
Ni umefunza huyo. Tumee kwa akili bwana.
bana, hii tabia ya kunini nini hapa hapana.
Alafu pia unapata parish priest mwenyewe anasema piano haitoki. Kuna yenye kwingine pia hata soja mwenyewe atakutoa bana. Soja kukataze kuingia kwa gate.
Kuingia hata kwenda kucheza tu.
Kuingia kwa gate na sasa hiyo soja mwenyewe hachezi. Hachezi by the way, lakini anakunyima hata labda hajui piano ni nini. Hiyo tu anakukataza tu. Yaani sijui wengine wanasikia wamefurahia sana kukataza kwenda kucheza ama ni nini. Sijui.
Yani
Yeah man, sasa tujaribu kupata akili hapo. Ukipata hii video bana, sambaza. Najua ni wengi sana, kuna mapianist wengi sana na wanaumia juu ya hii kitu, la wananyamazia.
wanaumia huko nje na wananyamazia. Pia kuna kitu kingine pia una sometimes maybe wanakuwa wanakuita hata transport yenyewe hawakupei hata yani si ati tunataka kulipwa, lakini sasa hiyo ka transport pia unapata mtu ni mwanafunzi anafaa hata wanakuwa maybe for example unafunza, usiwe ni mwanafunzi, unapata maybe unaenda hata hawajui huyu kijana anakulanga nini, maybe hata mtu alilala njaa anakuja mass, hata maybe alipita miguu anakuja, hata hawezi kumbuka huyu kijana alikuja na nini, ama kwake anakula nini, huyu jamaa anaishi vizuri ama anateseka.
Ndio hiyo ingine bana. Umejitolea ndio. Lakini
Wengine hawataka kujua tu, kazi yako tu ni kupiga simu, we
Ndio tuko na misa.
tuko na misa kuja. Hata maybe ulikuwa na vitu zako ya kufanya, inabidi tu macho uende tu hiyo misa.
Yaani yeah. Kuna watu unapaswa kusaidia sana by the way. Kuna mapianist wengine. Okay, na ni kama kila mtu okay, sisi ni students eh. Si ni students, si ni mtu unaraukia strong tea na kangumu asubuhi.
Bana.
Au maybe sababu unakula ugali sukuma yako, ama unakosa, ama unaenda kufake masleepover kwa wenyewe.
Bana, ndio ukule. Kama venye ulikuja kwangu juzi.
Unaenda kula mtu kama mimi naweza kuja kwa Caroli nilale nikuje yani kama kisleepover, ama nikuje nimwambie tufanye ka practice kidogo ndo nilale huku ndo nikule huku. Kumbe mimi najua nikienda kwangu hakuna kitu wala ama gasi iliisha.
Hakuna kitu huko ama gasi iliisha.
Na utaki na uwezi expose huku nje.
Bana. Hawezi sema, unajua hawezi sema ati oh.
Kwa kama pianist anawasaidia vizuri ama huyo mwalimu anawatrain pia.
Inabidi waangalie.
Jaribia, okay, hata okay, si kumlipa ndio, kaa sisemi mtulipe, msitulipe, lakini siwezi toka maybe Eldoret nikuje mpaka Nandi na transport ya 200 na nirudi na ya 200. Hata kama nikusaidia, unapaswa kuangalia kijana bana. Hiyo pesa, hiyo 200 bana ni sukuma ya wiki mzima, ya miezi mzima.
Na maybe anakupea 500. Na ukikanyaga nyanya wenyewe kwa ajili.
Pia bana, kama ni maybe transport, hata kama ni hiyo 500 ikiwa transport peke yake, 500 transport. Mweke ka emergency. Anaweza kuja maybe, yeah, maybe kama mtu kama mimi unaweza itwa place na hujui hata hiyo place. Sasa maybe kuna gari inabebana ya 20 bob huko lakini hujui, inabidi unachukua boda boda. Wao hawatachukulia hivyo, wao watachukulia sasa unapata umetumia hata pesa maybe fare ya excess na 500 ya 500 yenye mlikuwa mmeongea, mpatie fare.
Unajua 150.
Mpatie ka emergency kingine. Nikienda hapo stage nikanyange mandizi ya madhi akiuza hapo, siwezi muacha hivyo bado.
Bana.
Kuna hizo ma emergency pia tunafaa tuangalie, yeah. Alafu maybe sasa ukisikia kumuappreciate sasa, muappreciate sasa kulingana na venye umeona amefanya kazi yake. Mfuatilie, muone ametoka wapi, muone Ka seminari nawashukuru sana. Juu wamefuatilia, wanaweza kufuatilia hadi wakuje kwako. Eh?
Mm.
Wakuje waone Pato ako na kikombe moja bana.
Na wageni wakikuja.
Wageni wakikuja tafanya nini? Waninunulie vikombe. Unacheki? So unaona sasa. So hapa tuangalie vitu zingine, my friends.
Mm.
Mapianist wengi wameumia hiyo tabia ya maybe kunyimwa piano nini.
Mm.
Nimepata mmoja.
Mm.
Ndio hii video yake ndio hiyo.
Ikome, tabia ikome. Ala, ona chairman, ona kwa, ona nini, wa nini? Mara kinanda iko na shida. Hakuna shida, sisi ndio shida. Kinanda, ukishika kinanda inakufa wapi? Ukikosa, ngoja, mnataka mchezewe na nani? Mara watu hatutaki watu wanajifunza. So wakikosa itajulikana na nani? Nani atawachezea? Tabia ikome.
Mm.
Sasa ukiangalia pianist kama huyo sasa, ni wengi sana wamefanyiwa kitu kama hiyo.
Takuja.
Na wengi wanalia ikome, na hii tabia inapaswa kukoma. Wanakwaya pia jaribuni mnaangalia walimu wenyu. Kuna church pia St. Monica.
Mm.
Nimesahau kuwataja. St. Monica pia hiyo kwaya iko sawa sana.
Mm.
Wanaenda umewasaidia Sunday.
St. Monica ya Mumbi.
St. Monica YamumbiParish. St. Mark ni YamumbiParish.
Eh.
Unaweza enda maybe wamekuja mwanakwaya akuja wanakuletea kishopping. Anaweza kuletea maybe mafuta 3 liters.
Na wewe si mwalimu wao.
Mwanakwaya mwingine akuje maybe akuletee mahindi.
Mahindi.
Ikome, tabia ikome.